CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Wananchi wa shehia ya Kwa Binti Hamrani wamechoshwa na uchafuzi wa mazingira unaofanywa na baadhi ya watu wanaokwenda haja ndogo na kuweka katika chupa kuzitupa ovyo bila ya kuzingatia maeneo hayo kuwa ni michezo ya watoto. Vyombo vya habari vilifika maeneo hayo kusikiliza kilio cha wananchi kuhusu kadhia hiyo.
Kero langu haswa, kero yangu ilionikera ni hii mikojo hii. Mikojo hii leo si ya kwanza wala si ya pili, zaidi ya mara tatu au nne yanaletwa hapa yanatupwa, na kitizama ndo kama hivyo. Tuna watoto wetu, ndugu zetu, watoto wadogo. Kwa kweli akiona hali kama hiyo, mtoto akaja akaona, ataona kama ni juisi au maji, anaweza akafungua akanywa. Sasa haya mambo tushachoka nayo. Haya mambo tushachoka nayo. Anayefanya mambo haya ajitokeze mwenyewe, achukue chupa zake aondoe. Hii si hali nzuri, na haswa kama huko njiani, aache tabia hii, ni maana ni tabia mbaya, tabia chafu, si vizuri.
Ni watu tu wapita njia, anaweza akatupa tu mikojo namna hiyo. Watoto wanacheza na tuna watoto wadogo sana, mwaka mmoja, miaka 2 na kuendelea. Au ni watoto kila wakati wao hasikii wanachezea. Mwingine mwaka mmoja anaweza kaona juisi akafungua akanywa. Kwa hiyo tunakereka, hatupendi. Hilo kero liko zamani tu, tumestahamili, tunaona yatakaa yanaisha. Maana mtu anafanya alafu anaacha. Unakuja kukaa tena, unakuja kukuta tena mengine. Na si hapa tu, ukizunguruka pengine yamejaa tele hayo. Hii ni kawaida ya mtu, itakuwa special maalum anafanya kazi hiyo.
Kilio cha wavuta bangi nacho kikazungumziwa.
Hapa bwana, wavuta bangi wengi, tushachoka na bangi, maskanka tushachoka nayo. Watoto wadogo kama hao wanavuta hapa mitaani kama hivyo, harufu nini, tushachoka nazo mambo hayo. Kama kuna watu wakuja kuchukua kufanya mambo ya kuondolewa, basi bora waje waondolewe. Sisi tushachoka, tushachoka. Pombe nani, vidabo kiki kibao vimejaa humu, watoto wakikuta kimebakia kidogo anaweza akanywa. Hiyo yote shida. Tushachoka nazo kero kama hizo.
Na hapa wananchi hao wakaja na wito kwa serikali.
Wito wangu ili jambo lifanywe kazi. Na kama kuna kikundi cha kwamba watu kuja kushughulikiwa, waje washughulikiwe mara moja. Tushachoka nao kiufupi.
Serikali naomba waje watusaidie, walikemee hili tatizo lisifanyike tena, kwa sababu tunakereka, maradhi mengi, kila mtu na maradhi yake.
Mjumbe wa sheha zoni namba 9 naye hakuwa mbali hapa, akaja kukemea.
Wananchi wanakerwa, wana kero la kumwagiwa machupa mikojo, kwa sababu hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya tatu nahisi wanamwaga sijui visindano hivyo vya kujitungia, wanamwaga mikojo. Hii si mara ya kwanza, hii leo mara ya tatu. Kwa maana hiyo wenyewe wananchi wamechoka, wanasema kufanyiwa vitendo viovu haipendezi katika jamii na kwa haileti taswira. Na sisi ni binadamu, tuna watoto wanacheza kutwa, wanatembea kutwa. Kwa maana hiyo watoto wanaweza akasema hii juisi, wakafungua wakanywa. Je, mtoto hajaathirika? Kwa hivyo hii tabia sio nzuri, iachwe, haipendezi mitaani tukafanya vitendo kama hivi, si vizuri. Kama mtu anafanya basi aache. Anajua mkojo anautia kwenye chupa, kwani choo si kipo? Nenda kafungue kamwage, kama huwezi kutoka ndani usiku. Na haiwezekani kwamba nyumba ina choo ndani alafu wewe ukaogopa kutoka. Hiyo sio kweli, mtu anafanya makusudi. Kwa hivyo hii jamani, iwe mwanzo na mwisho, tusifanyiane hivi, huu ubaya, uhasidi na uadui. Huu uadui mkubwa mtaani kufanya namna hii. Kwa hivyo haipendezi hata kidogo. Mimi inaniuma na mwingine inamuuma.
Akizungumza suala la utumiaji wa dawa za kulevya aina ya bangi, mjumbe wa sheha anaeleza.
Kila siku tunapigana nao kelele, tunasema, tunazungumza, tunawakanya, lakini ndio unajua vijana, wewe ukiwaambia sasa hivi ataitikia haya, baadaye wanarudi yale yale. Lakini tunajitahidi kuwakanya, lakini ndio watoto wetu, si unajua hawaelewi. Wakishaamua kufanya wao wanafanya tu. Na watu inawakera, na mimi naenda kuwakanya si mara moja wala si mara mbili. Naomba serikali tusaidie kupiga kelele. Sisi tutasema, lakini na wao watusaidie kuzungumza, labda wenzetu watawaelewa.
Lakini sisi tunajitahidi kwa naibu wa sheha, tunajitahidi haya masuala kuyapinga, lakini ndo hawatuelewi.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.